E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa damu wa Top Level TZ? Karibu tena kwenye ile time ya kupeana updates ambazo zinahusu mambo tofauti tofauti ambayo tumekuwa tukileteana hapa, lakini this time around trending story ni usajili wa timu nyingi za ligi kuu ya Tanzania bara kuelekea msimu mpya wa 2021 2022 ambapo kila timu inaendelea kujinoa na kuandaa viwembe kwa ajili ya mapambano ya msimu mpya, na timu nyingine zikiwa zishaanza maandalizi ya msimu ujao kwa kuanza kuweka kambi na nini. Klabu ya Simba Sports Club ambayo imeelekea kule nchini Misri katika mji wa Ismailia ambao pia wameanza pre-season yao kwa siku ya pili leo nadhani. Wameendelea kujifua kule huku kukiwa na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuto kuungana na kikosi hicho cha Simba kutokana na taratibu za uhamisho kwa klabu hiyo ambazo wanachezea na kuja Simba kutokamilika. Moja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa kwamba huenda wanaweza wakaenda katika jiji la Ismailia na kujiunga na mabingwa hao wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mwaka 2019 2020 ni Luis Jose Miquissone Konde Boy ambaye kwa msimu wa juzi pia anakumbukwa kama mchezaji ambaye alikuwa moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri sana ndani ya kikosi cha Simba na aliacha alama kwa wanasimba kwa kile ambacho alikifanya. Ni mchezaji ambaye anazungumzwa pia kurudi na kuja kufanya maisha yake ya soka tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na taarifa iliyopo ni kwamba kulikuwa na taratibu za kimazungumzo ambazo zilikuwa zinaendelea kati ya Simba na wamiliki wa mchezaji huyo ambao ni klabu ya Al Ahly ya huko nchini Misri. Lakini ukumbuke pia siku za hivi karibuni kumekuwa na stories zinazohusisha urafiki ama ukaribu uliopo kati ya Simba Sports Club pamoja na Al Ahly, na wawili hao wakitajwa kwamba wakiwa na jambo lao ni watu ambao wanaweza kuelewana. Hii ikichukuliwa kama advantage kwa Simba kuweza kumrejesha Luis Jose Miquissone kwa sasa hivi kutokana pia na ufinyu wa nafasi ya Luis Miquissone kwenye kikosi cha Al Ahly. Kama utakuwa unafuatilia vizuri, ni mechi chache sana ambazo Luis Miquissone ameweza kucheza tokea alivyoenda Al Ahly, lakini pia mechi hizo amekuwa akizicheza kwa dakika chache, dakika 9 10, hakuweza kupata ule muda mwingi wa kwanza labda katika kikosi cha kwanza kwa dakika 70 60 kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa na nafasi ndogo kusalia kwenye kikosi cha Al Ahly kwa msimu unaofuata. Story ilikuwa ni kubwa sana ya Luis Jose Miquissone kuondoka Al Ahly, akitajwa kutimkia kwa wananchi Young African, akatajwa kuelekea Mamelodi Sundowns na El Merreikh na nini timu nyingi, lakini pia Simba Sports walikuwa ni moja kati ya klabu ambayo inahusishwa na mpaka sasa hivi asilimia 70 80 Simba wakitajwa kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kumrejesha Luis Jose Miquissone. Na habari ya moto ni hiyo kwamba huenda muda wowote Luis Jose Miquissone kwa pale Misri, nadhani anaweza akakwea hata bajaji anaweza akapanda hata bajaji kuelekea pale katika mji wa Ismailia na akajiunga na nyota wengine ambao tayari wameanza pre-season. Kwako wewe kama shabiki wa soka, kama shabiki wa Simba Sports Club, kurejea kwa Luis Jose Miquissone ndani ya kikosi cha Simba kwa performance ambayo alionyesha wakati akiitumikia Simba na kurejea kwake, unaona vipi pia nafasi yake kutokana na kwamba alikuwepo, ndio amefanya alichokifanya, lakini anakuja wakati ukiwa umebadilika, watu wakiwa wamebadilika na kila timu ikiwa pia ina mabadiliko ambayo imejifanya. Je, nafasi ya Luis Jose Miquissone kuendeleza kile alichokuwa nacho ama zaidi kwa kile ambacho alituonyesha, wewe unaiona vipi endapo atarudi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Lakini pia usajili ambao mpaka sasa hivi ushawekwa hadharani na kikosi hicho cha Simba, unaona vipi mtazamo wako kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mwaka kwa msimu wa 2021 2022? Moto utawaka kweli? Ile punzi ya moto itaendelea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu inaonekana pia kila timu ikijitahidi kuvuta ubavu na kufanya usajili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakuwa na kikosi bora. Luis Jose Miquissone Konde Boy akitajwa kurejea kwenye Mitaa ya Msimbazi pale, unaonaje? Anaweza akarejea akiwa na performance ile ambayo aliionyesha ama zaidi, au pia anaweza akarejea nafasi yake ikawa finyu pia ndani ya kikosi cha Simba kama ilivyokuwa Al Ahly? Dondosha comment yako kwenye uwanja wa comment ambao uko wazi, alafu time nyingine tutajulishana kile kingine ambacho kitakuwa ni exclusive kuhusu usajili wa timu mbalimbali za ligi kuu ya Tanzania bara.
Hawa wanajitapa bure tu, au sio bwana? Lakini hawa washikaji hawana lolote, si chochote, au sio bwana? Hawa ni kawaida kujitapa kwao, tushazoea, ni kawaida yao kujitapa, lakini si lolote si chochote, au sio bwana? Wanajitapa kwa lipi? Wanajitapa kwa lipi hawa? Kama Simba kachukua mfululizo mara nne, au sio bwana? Mara nne, au sio bwana? Yeye kachukua mara moja tu hapa, umeshanielewa? Hatuangalii mambo ya sijui 28 sijui 20 ngapi ya kwa nyuma iliyopita. Si tunaangalia mbele, au sio bwana? Na wao usajili wao wa kawaida tu. Wa kawaida tu. Kamchukua Aziz Ki, au sio bwana? Alafu kamchukua yule muuza soda Ulaya. Sijui anamuita Birigimana. Birigimana ni wa kawaida, anakaa mtaa wa 7 Burundi pale Buyenzi. Umeshanielewa? Toka alivyocheza huko hivyo, kwenye akili yako mtangazaji, mheshimiwa, kwenye akili yako timamu, wewe unaweza kutoka Ulaya ukaja kucheza Tanzania kwamba uje kuzitafuta ndoto Tanzania?
Amekwambia ndoto yake ni kucheza Yanga.
Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani mchezaji professional utoke Ulaya uje kuchezea Tanzania. Ni kitu kisichowezekana, au sio bwana? Yaani huo ni uasilia. Umeshanielewa? Yule Okra, yule kasajiliwa, yule Okra.
Tunaongea na mimi sasa huko anatuchukua.
Afrika nzima hii kachaguliwa yeye anakucheza kombe la dunia. Sasa nataka waniambie hao wanajifanya wana Yanga, mchezaji wao gani kachaguliwa kwenda kucheza na klabu yake kwenda kucheza kombe la dunia?
Bwana.
Umeshanielewa vizuri mpaka hapo? Mimi maliza mwanangu, kama unaweza kunijibu anijibu.
Bwana, huyu kaongea maneno mengi sana. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Aje hapa, njoo njoo njoo.
Nini?
Yeye apange kikosi chake sasa hivi na mimi nipange kikosi changu. Halafu watu watazungumza.
Bana, sikiliza, sikiliza. Ngoja ngoja. Mimi kikosi sipangi. Sawa bwana.
Shida nini?
Ngoja ngoja, twende sawa, twende sawa. Mimi sitaki kupiga kelele, umeshaona? Mimi sitaki kupiga kelele, umeshaelewa?
Sasa sisi na yeye nani anapiga kelele?
Ngoja nikuulize swali mwanangu, kwani kikosi ndio kina kikosi?
Huu sio muda kuulizana maswali. Ngoja ngoja. Huyu ameshaongea. Ngoja mimi nizungumze. Ngoja mimi nizungumze. Tunachokwenda kufanya sisi hivi, ngoja ngoja. Ngoja ngoja. Tunachokwenda kufanya sisi hivi sasa hivi watu wa Yanga ni kwenda kumdhalilisha mnyama. Sisi tunakwenda kumdhalilisha. Filimbi ya kwanza inayoanzishwa na refari mnyama agusi lango. Ni nusu uwanja sasa hivi. Sisi tunadhalilisha. Sisi tunahangaika na Aziz Ki, mnyama anasajili na Solo Kapalama. Hawa watu wa Simba sasa hivi wanachanganyikiwa. Ukiwaangalia watu wa Simba wanachanganyikiwa. Umeona? Sisi hatuimbimbi tarabu. Watu wa Simba wasigombane na Yanga, wakagombane na Mo. Wakagombane na Mo. Sasa hivi hela hawana.
Sawa.
Sisi tunahangaika na Aziz Ki, hao wanasajili na Solo Kapalama.
Sawa.
Hii ni dalili ya kuchanganyikiwa.
Sawa.
Tunasema sisi tunakwenda kudhalilisha.
Sawa.
Na kama anabisha apange kikosi chake na sisi tupange.
Umesikia mwanangu? Sawa bwana. Kwanza sisi wa Tanzania, naweza nikasema baadhi ya Watanzania akili hawana. Umeshaona? Baadhi ya Watanzania akili hawana. Cha kwanza Utanzania, huyo Nasoro ni mtu wa nchi gani? Huyo Nasoro ni mtu wa nchi gani? Wewe leo unataka kutengeneza timu yako ya taifa, unataka wakamchukue nani?
Lakini wanao kule wana Captain, wana Dickson Job.
Ngoja kwanza, haina shida. Sawa, lazima utafute na wengine ili wapate kucheza kwa sababu wamecheza muda mrefu. Umeshaelewa? Hakuna chochote. Kwa hiyo lazima uangalie, au sio bwana, mbele, sio uangalie tena nyuma, sijui Dickson Job, sijui nani, sijui nani, au sio bwana? Tafuta wachezaji ambao wana uwezo, weka wapate namba timu ya taifa wacheze. Au sio bwana? Huyu angeniambia hivi, au sio bwana, angeniambia hivi bwana, sisi tumemsajili Aziz Ki. Wao wamemsajili mchezaji wa kigeni hatumjui wala hatujui alipocheza. Mimi ningemuelewa, au sio bwana? Lakini kusema kwamba umlinganishe yule mtoto Mtanzania na huyo anamtaja yeye Aziz Ki ni vitu viwili tofauti. Aziz Ki ana goli ngapi? Aziz Ki ana goli ngapi?
Bwana, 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 bwana.
Yule mtoto ana goli ngapi? Ngoja. Aziz Ki ana goli ngapi? Yule mtoto ana goli ngapi? Au sio bwana? Umeshaelewa mpaka hapo?
Tunataka tupate mfumo huo. Umeshanielewa? Ikiwa anapotaka yeye, ikiwa kama Aziz Ki ana goli nyingi kumshinda yule, sawa.
Bwana, mimi naomba niseme mbele ya sala watu. Mimi nataja wa kwangu watano na yeye ataja wa kwako watano. Mimi nina Bangala, nina Faisal Toto, nina Mayele, nina Aziz Ki, au sio bwana, nina Bernard Morrison. Waje wataje, mbona wamekimbia? Mbona wamekimbia?
Bwana poa, shukrani sana.
Nakushukuru sana bwana. Mimi naitwa Mambwembwe Magomeni.